Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Hii hapa ni AyoTV na mimi naitwa Vidox, na hapa tuko zetu Kasulu Kigoma. Kutoka Kigoma mpaka hapa Kasulu kuna zaidi ya kilomita kama 85 hivi, yani kutoka Kigoma mjini. Na issue kubwa ambayo imetuleta si nyingine bali ni Nandy Festival 2021, yani watakatu. Na kama unafahamu ni kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Nandy Festival kufanyika Kigoma, lakini pia na ndo tunaifungulia Kigoma. Kwa Kigoma wana bahati iliyoje. Lakini kubwa zaidi tutaendelea kuzihesabu siku nne zilizosalia zenye update za kutosha kuhusiana na show hii. Lakini si hilo tu, kuna mengine mengi ya kukufahamisha. Hapa nataka nizame niwasikie watu wa Kasulu habari zimewafikia ama mimi ndo nimekuja na habari. Bana, ni aje?
Ah, fresh kama kawaida yani.
Uko poa? Unaitwa nani bana?
Naitwa SJ Leonard Milindi.
Bana Mlinde. Wewe hapa Kasulu unaishi sehemu gani?
Naishi Nyumbani hapa.
Umesikia habari ya Nandy Festival?
Ah, nimeisikia vizuri.
Umesikia hapo?
Nimesikia vizuri. Nimesikia hapo town ipo kuja kutafuta business mbalimbali, kutafuta ile ka portion ili mambo yawe fresh yani.
Okay, umejiandaaje lakini kwa ajili ya hii show?
Yaani nimejiandaa fresh. Nimejiandaa fresh kabisa.
Enda ni mjini.
Yaani lazima niende.
Unatumia nini kwenda? Maana mbona una bike yako?
Baskeli hii yani.
Kilomita 80 inagonga.
Yaani nagonga yani kama paka natinga, yani natinga kabisa.
Siku ngapi unatumia?
Ah, siku moja tu hapo nikiamka kama saa 10 mpaka ufika kule saa 3 nimeshatinga pale pale Kigoma.
Saa 3 usiku.
Ya asubuhi.
Asubuhi.
Nikitoka saa 10 hapa. Ah, asubuhi kabisa.
Mapema tu.
Mapema kabisa naenda kuangalia mzee Nandy yani. Ah, yani mimi nikitamani natamani kwanza kuona kama kana Baba Levo wakina Nandy. Yaani wote hao wasanii wote nawapenda sana.
Bana mwanangu, sisi tunasema hivi watakaa tu.
Asante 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 sana. Yaani lazima mwenyewe miguu yangu, baskeli yangu, yani mpaka nitinge hapo yani Kigoma yani.
Haina noma, wewe kaendelee na mishemishe zako bana, tukuache baadaye au sio?
Basi poa poa poa. Ah, poa babu.
Oi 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 oi, ni aje?
Shwari mwanangu, shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa mtu wangu.
Bana, mbona uko una vibe sana.
Mwanangu na furaha kibao yani kwa sababu nimesikia mzee Nandy anakuja town mwanangu.
Wewe nani amekwambia?
Mishemishe kibao weni lodi humu wasela kibao tuna habari hizo mtu wangu yani.
Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Ndila Mani au jina lingine naitwa Mzee Jako.
Mzee Jako kia Kasulu.
Yes. Tokea Kasulu mzawa mtu wangu.
Naelewa.
Yes.
Bana, ni Muha au ni nani?
Mi Muha mwanangu, mi Muha original kabisa yani.
Wakaribisha watu wa Dar es Salaam kwa Kimuha. Ambie waje Muha, waje Kigoma.
Abo sehemu ni Dar es Salaam ni Muzeiga Sulo tuliho. Na umusanii Nandy haya zaiga sulo hano. Na mweni lazima niende mtu wangu yani, lazima niende.
Utaenda? Enda na nani?
Nitaenda na masela kibao mwanangu hapa Kasulu tumejipanga kichizi yani. Yani tutaondoka na mabodaboda kibao mtu wangu yani. Tutatoka hapa kitu kama saa 12 alfajiri, saa ngapi ngapi tulikuwa tumeingia town hapo.
Wewe ni bodaboda eh?
Mimi ni bodaboda.
Kijiwe chako?
Kijiwe changu mimi niko highway.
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 Bana, magoli sana.
Yes.
Basi mimi nataka nipeleke kwenye kijiwe chako hapo.
Twenzetu mtu wangu.
Basi washagie. Bana, ngoja tuende kwenye kijiwe cha mwanangu huyu hapa. Tukapiga story na sababu mwanangu ana vibe sana. Piga story na wengine. Chi chi. Bana, mambo vipi?
Poa bro, inakuwaje?
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Abdul Karim Rashid. Naishi stendi mpya maeneo ya Mrusi.
Bana, umesikia habari za Nandy lakini?
Nishazisikia blaza. Mi blaza kiufupi, kwanza kitambo sana tumemisi burudani kutoka kwa wasanii, mfano kama Nandy. Na nasikia Nandy anapokuwa anakuja Kigoma kuna listi ya wasanii kibao ambao anakuja nao. Kwa mimi kama mimi mapokezi yao au habari hii njema waliotuletea si watu wa Kigoma nimeifurahia sana. Kwa hiyo mimi kama na washikaji zangu tumejipanga siku tu wanaanza show, mimi na washikaji zangu basi angalau hata 10 20 tuweze kutoka hapa tunakodi ice tunaenda kunani kusherehekea pamoja nao Kigoma pale.
Ai, sina kodiwa mzee baba.
Ice lazima ikodiwe basi.
Jai.
Kama kaa wana wa Kasulu, kwa sababu show kitambo hizo tumezimisi na wasanii wameona kwamba Kigoma yani Kigoma kiujumla wamependa watuletee burudani.
Mwana wa Kasulu. Bana, huku Kasulu Kigoma, licha ya kwamba tuna bodaboda, tuna ice, tuna bajaji, tuna vigari vidogo hivyo hapo, lakini pia tuna basi mzee baba. Na wanangu hapa wako mnasikilizia wateja.
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nay wa Mitego. Naitwa Nei.
Nei.
Yeah.
Nay wa Mitego si uko mjini mmoja tu.
Yeah, mi Nay wa Mitego sababu nijiita Nay wa Mitego sababu Nay wa Mitego namkubali sana.
Wewe ndio Nay wa Mitego wa Kasulu.
Yeah.
Bwana.
Sana.
Unamwambiaje Nay wa Mitego?
Nay wa Mitego. Nay wa Mitego namwambia sasa hivi mbona amelegea sana kwenye game hatumuoni.
Akaze budi tusikie ba tumemisi sana.
Bwana wewe, kuna show ya Nandy Festival vipi hiyo umesikia?
Nimesikia fresh.
Utaenda?
Kama kawaida, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kufika pale.
Utaenda na baiskeli yako.
Hamna, nitaangalia usafiri mwingine wahi kufika.
Baiskeli huwezi kutoboa wewe.
Naweza nikatoboa lakini siku moja kuanzia saa 12 mpaka saa 2 nitakuwa nishafika.
Siku ngapi? Saa 2.
Nitakuwa nishafika kabisa.
Kweli? Bana nyinyi wajomba mnapiga gia sana eh?
Yaani sisi bana, miaka ya nyuma tulikuwa tuna mashindano ya basketi kutoka hapa mpaka Kigoma, ila sisi tulikuwa na chati kijua hiki hapa cha mjini hapa Kasulu.
Kwenye show ya Nandy utakuja na bike?
Kesho ya Nandy, kwa kweli mimi kwa kesho ya Nandy lazima mimi nakuja na basketi maana najikubali.
Unaweza kugonga gia.
Naweza kugonga gia mpaka kinaeleweka somo.
Utakuja kuona, kunataka kumuona nani kwenye show?
Naweza sijui tarehe, sijui na kwa tarehe ngapi.
Tarehe 5 mwezi wa 6.
Tarehe 5 mwezi wa 6 huu ndani ya mwezi. Sawa.
Jumamosi.
Jumamosi ijayo tutakuja.
Kabisa. Bana haina noma mwanangu. Gonga gia, mimi nakukubali sana wakati jembe sana.
Sawa, mna shaka.
Siku unaondoka na wateja wangapi hapo?
Hapa teja 30, 25, maana sisi tushakuwa wazoefu hapa mjini.
Kwa siku. Mteja mmoja shilingi ngapi?
500. 15, yani hapa kwa wiki yani mapato yetu tunaweza kupata hata 30,000, 35 kwa mfano kama sisi wenyeji 40, tunaenda nazo.